Uongozi, alifunda viongozi, ametuachia wosia mahususi wa namna gani ya kuendeleza harakati za demokrasia na kuhimiza maridhiano. Siku moja kabla ya kukutwa na tatizo lililosababisha umauti wake, nilizungumza na Maalim ofisini kwake, ofisi ya Makamo wa Kwanza wa Rais. Pamoja na mambo mengine, alinisisitiza sana kuhakikisha kwa vyovyote iwavyo chama chetu kinakuwa mstari wa mbele kuimarisha maridhiano. Sikujua kumbe alikuwa ananiaga. Nafahamu kuwa siku hiyo alikutana pia na mawaziri wako wawili, Mheshimiwa Rais, wa serikali ya Zanzibar. Sijui wenzangu wosia wao ulikuwa nini. Kwa hakika mwisho wa Maalim duniani sio mwisho wa mawazo na fikra zake, bali ni mwanzo wa kutekeleza maono yake kwa aina ya Zanzibar aliyopenda kuijenga pamoja na Wazanzibari wote. Mheshimiwa Rais, Maalim alikuamini sana, alikupa moyo wake wote, na alikuwa akituambia ninamwamini Dr. Mwinyi, na alikuwa anarudia na kurudia. Wale tulikuwa tuna wenye mashaka na maridhiano, alikuwa anatumaliza kwa neno hilo tu, nina imani na Dr. Mwinyi. Alikupa moyo wake na imani yake. Tumefurahi umemstiri mwenyekiti wetu kwa heshima zote anazostahili. Asante sana. Ndugu zangu, sisi ACT Wazalendo tutaendelea kutoa mchango wetu kwa serikali ya umoja wa kitaifa ili kuhakikisha ndoto ya Maalim Seif ya kuleta ustawi wa Zanzibar, haki kwa Wazanzibari na umoja wa Wazanzibari inakamilika. Kwangu mimi binafsi sina maneno ya kueleza kwa heshima hii niliyopata ya kumsitiri mzee wangu, kwamba katika maisha yake yote ya kisiasa kote alikopita, Maalim amenipa nafasi ya kumzika mimi. Ni wajibu mkubwa ambao naupokea kwa unyenyekevu mkubwa sana. Lakini nataka niwaambie wananchi na Wazanzibari, nilikuwa nanyi nikiwa na Maalim. Ninawaahidi kuwa nitakuwa nanyi baada ya Maalim. Nitakuwa nanyi chama chetu kikiwa ndani ya serikali au nje ya serikali. Nitakuwa nanyi kuimarisha chama chetu na kuitetea Zanzibar muda wote popote, inshallah. Nimalize maelezo yangu kwa maneno ya Allah katika aya ya mwisho ya surati Yasin. Kwa subhana alladhi biyadihi malakut kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Basi ametakasika yule ambaye mkononi mwake ume ufalme wa kila kitu na kwake yeye atarejeshwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Asante sana kiongozi wa ACT Wazalendo Mheshimiwa Zitto Kabwe. Na sasa.